Iliyoko mbele yetu ni nakala halisi ya sanda ya Yesu. Kumbe zamani wakati Yesu anateswa kuna sanda ilitumika, ile yenyewe original halisi, si ndio eh? Wale watu wa mwanzo wakaikusanya wakaitunza vizazi na vizazi. Baada ya kutunzwa kwa muda mrefu, ilipokuja sayansi na teknolojia nzuri miaka ya 70, watafiti wa kisayansi hasa wa Marekani wakasema tunataka tuifanyie tafiti hiyo mnaita sanda ya Yesu, tuone kama ni kweli kutakuwa kuna viashiria vya mtu aliyeteseka miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Wakaichukua wakaipeleka kiwandani, wakafanya tafiti kupitia chombo cha carbon 14. Majibu yakasema kuna viashiria vya damu vya mtu aliyeteseka miaka 2000 iliyopita. Baada ya hapo kanisa akasema, nyinyi ambao mlikuwa mnaitunza hii ibada isiishie kwenu, isambae ulimwengu mzima kwa ajili ya waamini wote. Kumbe na sisi Jimbo Kuu la Dar es Salaam tukapata bahati kutoka kwenye sanda halisi ikapelekwa kiwandani kwa utaalamu ikatengenezwa hii. Kumbe hii ni nakala ya sanda halisi. Sasa Wayahudi walikuwa wakimzika mtu, walimzika hivi, mtu akiwa hapa mbele wakimfunika na lile shuka, lile shuka linaenda mpaka nyuma. Kumbe pale utaona kama kuna taswira za watu wawili, kumbe ni damu iliyovilia mbele pamoja na kwa nyuma kwenye lile shuka, ile sanda. Sehemu nyingine utasema mbona kama mtu mwenyewe ni mfupi na Yesu alikuwa ni mrefu kama watu wa zamani. Iko hivi, lile shuka lilikuwa ndio refu, ila kiwandani wakawa wanapunguza sehemu ambazo hazina zile alama ambazo sisi tunazitaka. Tumsifu Yesu Kristo. Twende kwa utaratibu, kwa ibada, bila kusukumana, tusali kwa moyo wa ibada, lakini pia niwaombe tusiguse na mkono, itachakaa. Kristo.
Nam, ni kushukuru sana. Basi alikuwa ni Padri Frank Mtavangu, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambaye alitupa maelezo machache kuhusiana na sanda ya Yesu. Hii ni nakala ya sanda ya Yesu kama ambavyo tumeambiwa, basi ndivyo ambavyo tunasikia na tunaona wapo waamini mbalimbali, watawa, walei pamoja na viongozi mbalimbali wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo wakijaribu kupita na kuona nakala hii ya sanda ya Yesu.
Naomba tusubiri maelekezo, tufuate maelekezo kama tunavyoelekezwa.
Kama ambavyo tumesikia maelezo toka kwa Padre Frank Mtavangu, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, basi nami nikupitishe kidogo uweze kujionea na kuweza kuona walau kidogo basi sanda ya Yesu nakala yake ikoje. Pengine siku ya leo nawe utaona faraja kidogo kuweza kuona nakala hii.
Naomba tuwasubiri watawa wamalize, alafu tutaendelea na utaratibu mwingine. Tusubiri kwanza watawa, alafu tutaendelea. Kila mtu anapoelekea aanze kufanya sala za binafsi, ili tukifika pale pia tusichukue muda mrefu kabisa, tufanye kwa imani.
Na mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, basi hii ni nakala ya sanda ya Yesu, na kama ambavyo unaiona basi waweza kushuhudia jinsi mwonekano wake ulivyo, na hayo unayoona yenye rangi nyeupe nyeupe ni kama vile damu iliyovilia, basi ndivyo wanasema hayo ndiyo maungio, maungio yale ya miguu, mikono, pamoja na ule upande wa mgongo ambapo damu ya Yesu basi ilivilia katika sanda hiyo.
Unafika hapo, unatoa matoleo yako, unapita taratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuzingatie taratibu zilizowekwa. Tafadhali tumesisitizwa tusishike kwa mkono, naomba tuzingatie hilo. Upande huu ni wa kuja, upande ule mwingine utakuwa ni wa kutokea. Ninaomba waamini wasitokee huko, wasiingilie kwa kutumia mlango kutokea. Mlango tumeruhusu waamini wasiutumie mlango huu. Mlango huu tumeruhusu kwa ajili ya watawa tu.
Na unapoangalia sanda hii ya Yesu, kumbuka hii ni nakala ya sanda ya Yesu, ambapo kama ambavyo Father Frank Mtavangu ametupa maelekezo kuhusiana na sanda hii, basi ndivyo ambavyo tunaweza kuona.
Naomba tusitumie muda mrefu, tusipige picha tukatumia muda mrefu kupiga picha, ni tendo la kiimani. Naomba tusitumie muda mrefu sana, tutumie muda mfupi na tuwapende wenzetu ambao nao wanataka kuja kuona. Kwa hiyo tusitumie muda mrefu sana hapo. Ukipita taratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Mungu ataisikia sala yako. Hakikisha kuna kapu pale unaweka sadaka yako, unapita kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wanaotoka tafadhali, naomba tuharakishe kidogo, watu ni wengi wanaotamani kuona. Watu wanaoangalia tafadhali, naomba watoke.
Mlangoni hapo mnaohusika, naomba muhakikishe watu wanatoka haraka. Ninaomba tuongeze mwendo. Naomba tuongeze mwendo kidogo. Asante, naomba tuongeze mwendo. Kila mtu aliyoko hapa atapata nafasi. Tumeweka utaratibu ambao ni mzuri, baadaye watawa kumaliza, basi kila mtu atapata nafasi.
Na nikushukuru basi kwa kuweza kuambatana nami, na kama ambavyo nimekupitisha na maelezo hayo machache ambayo ametupa Padri Frank Mtavangu, katibu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, kuhusiana na nakala hii ya sanda ya Yesu, yananifanya kuweza kuhitimisha kukuonyesha nakala hii ya sanda ya Yesu.
Naomba tuharakishe kidogo, watu ni wengi, kila mtu anataka kuona, idadi ni kubwa. Naomba tuharakishe watawa wanaoingia, naomba tuharakishe zoezi haraka ili tuweze kila mmoja kujichotea neema hizi kwa kuiona nakala hii halisi ya sanda ya Yesu. Naomba tuharakishe kidogo, wanaotoka na watoke kwa kuharakisha kidogo. Asante. Mlango huo uko wazi, wanaotoka uharakishe kidogo.
Kumbuka ni misa, kumbuka ilikuwa ni adhimisho la misa takatifu ya kutukuka kwa msalaba kutokea hapa kituo cha Hija Pugu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Naomba tusiingilie hapa, naomba tusiingilie hapa.
Na haya ndiyo ambayo tumeweza kuyashuhudia katika tendo hili la kiimani kwa sasa, kuweza kuangalia sanda hii ya Yesu.
Tusiwe, naomba tufuate maelekezo, tusiwe kama wale wanaokanyaga mafuta. Naomba tufuate maelekezo, tusiwe sawa na wale wa mafuta.
Hili ni tendo la kiimani. Basi unapoiona sanda ya Yesu waweza kumuomba huyu Yesu mtukuka katika msalaba aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, naye akaweza kutuokoa.
Sisi tuna imani, imani yetu ni thabiti mno. Tusikanyagane kama wale wa mafuta, tujitofautishe nao. Kwa hiyo naomba kila unaloambiwa na msimamizi, tafadhali ufanye hilo.
Tuko pamoja kabisa. Mimi ni Daniel Anton Limwentu, mwakilishi wa Radio Maria Tanzania, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na nikikuaga nikikwambia tuendelee kutumainia msalaba wa Yesu Kristo mfufuka, ambapo kwa ajili yake alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, nasi tukakombolewa kwa ajili hiyo.
Kitendo cha kupita taratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, utakuwa umemaliza sala yako na imani yako Mungu ameiona. Naomba tusisimame, unapita moja kwa moja taratibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atakuwa ameiona imani yako.
Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.
Tusitumie muda mrefu sana kupiga picha, tukumbuke.
Iliyoko mbele yetu ni nakala halisi ya sanda ya Yesu. Kumbe zamani wakati Yesu anateswa, kuna sanda ilitumika, ile yenyewe original halisi, si ndio eh? Wale watu wa mwanzo wakaikusanya, wakaitunza vizazi na vizazi. Baada ya kutunzwa kwa muda mrefu, ilipokuja sayansi na teknolojia nzuri, miaka ya 70, watafiti wa kisayansi hasa wa Marekani wakasema tunataka tuifanyie tafiti hiyo mnaita sanda ya Yesu, tuone kama ni kweli kutakuwa kuna viashiria vya mtu aliyeteseka miaka zaidi ya 2000 iliyopita.